Mimi naitwa Luka Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la SECO ambalo lenyewe linashughulika na masuala ya mazingira pamoja na kilimo. Swala la mabadiliko ya tabia nchi kimsingi ni kwamba limeathiri sana hasa hasa kwenye kilimo na mifugo, kwa sababu kwanza mnamo mwaka 2019 vyakula vilikuwa vingi, mvua zilikuwepo, na kwamba kilikuwa chakula kinauzwa bei rahisi, kwamba mahindi yalifika debe shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000 bei ya juu. Mwaka 2010 yamekwenda shilingi 5,000. Mwaka 2011 yamepanda kwenye 6,000 7,000. Mwaka 2000 na sasa tuchukulie 2002 hii 2022 tulionao sasa, mahindi debe ni shilingi 15,000. Sasa hii tayari inakuwa ni shida kwamba haraka haraka kuna dalili za njaa, lakini chakula kimekuwa ghali. Lakini kingine ni kwamba kwa jiografia ya Njombe, misimu ya mvua ni kwamba kila mwezi wa 9 huwa lazima mvua inyeshe. Kwa Wabena wanaita mboza mabele, yani inaozesha mabua ya mahindi, ili wananchi sasa wale ambao hawajavuna wakimbie haraka wakavune, ili wajiandae kwamba zinakuja mvua za moja kwa moja za kifuku, tunasema masika. Lakini mpaka sasa Njombe haijanyesha mvua, na kwa sababu haijanyesha mvua, tafsiri yake tunakoelekea kutakuwa na njaa zaidi, kwa sababu na chakula kitapanda bei. Nyama ilikuwa ni shilingi, nyama ya ng'ombe ni kuanzia shilingi 5,000 mpaka 8,000, nyama ambayo haina mifupa. Sasa hivi ni shilingi 8,000 yenye mifupa na 10,000 ambayo ina mifupa, haina mifupa. Hii maana yake hata kitoweo pia kimepanda bei. Na kama hivi ndivyo ilivyo, maana yake kuna uwezekano mkubwa kwamba hapa sasa tukapata hata watoto wenye utapiamlo, hata kama pia bado tunaongoza Njombe pia kwa na watoto ambao wana udumavu, lakini katika hili maana yake itaongezeka zaidi. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Baadhi ya watu wanafikiri kwamba labda ni Mungu kaamua, lakini baadhi ya watu hawaelewi ni kwa nini imetokea hivyo. Wachache sana ndio wanaofahamu kwamba hivi ni athari zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kwa Njombe tukianza kuangalia kwamba hivi ni kitu gani kinachochangia sana mabadiliko ya tabia nchi kwa Njombe. Sana sana kuna uchimbaji wa madini ya ujenzi, nyumba, lakini pia kuna ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa. Sasa wakikata miti kwa ajili ya mkaa, tafsiri yake ni kwamba wanapata hela ya siku hiyo, lakini baada ya miezi kadhaa mvua inakuwa haipo, watu wanaweza kushangaa kwamba hii inaonekana Mungu ameamua, kumbe ni athari za shughuli mbalimbali ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Mfano mwingine ni kwamba Njombe kabla, kama mtu uliwahi kuja miaka 5 iliyopita, Njombe ilikuwa kwa eneo la Ramadhani huwezi kuona nyumba hata moja. Lakini sasa hivi nyumba zinapatikana kwa sababu watu wamekata, wamechana mbao, wamejenga majengo, miti inazidi kupotea. Kwa hiyo hii pia imepelekea hata wingu haliwezi kusimama ili kutuletea mvua. Lakini tuna baadhi ya vyanzo vya maji ambavyo vimeshapotea. Kwa mfano, eneo la jirani na magereza ambako kuna mtaa unaitwa Majengo, kuna kisima ambako wananchi walikuwa wakichota maji yao na kuyatumia kwa matumizi yao ya kila siku. Lakini kile kisima sasa hivi kimekauka na baadhi ya visima vingine pia vimekauka, hata vile ambavyo vya kuchimbwa sasa water ya maji yamezama mpaka kiasi kwamba wanataka kuanza kuchimba tena, kwa maana yake water table imeshuka. Lakini pia hiyo haikutosha watu sasa, kwa sababu hawana suluhisho na maisha yanataka kwenda, kama tulivyosema mabadiliko ya tabia nchi lazima tuendane nayo ama kukabiliana nayo. Watu wameamua kwenda kulima kingoni mwa pembezoni mwa mto. Sasa wanapolima kilimo kile wanaita cha vinyungu kwenye maeneo ya oevu ambayo yako jirani na mto, matokeo yake kuna soil erosion, ule udongo wanaolima unaingia kwenye maji. Kuingia kwenye maji, tafsiri yake pia kuna uwezekano mto kama Ruhuji ukapotea kabisa, kwa sababu sasa utafukiwa na haya maji kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kibinadamu, pamoja kama tunaona mazingira wako pa wameajiriwa serikali, lakini mwisho wa siku sasa hatuna maji hata hayo ya kwenye mto hayo. Kwanza tunategemea kwamba hivi watu wapate elimu kuhusu athari zinazoletwa na biashara ya mkaa, athari zinazoletwa na uchimbaji wa mawe kando kando wa mto mpaka udongo unaingia kwenye maji. Alafu pia tuanze kuangalia, kwa sababu tayari sasa tumeathirika kwa mtindo huu, nini mbadala wake? Tungetegemea kwamba hivi sasa tunaweza tukaanzisha biashara nyingine. Kwa mfano kwenye kingo za maji tungeweza kufikiria habari za ufugaji wa nyuki, na kama ukiweka ufugaji wa nyuki, maana yake mtu hawezi kusogea kwa sababu ataogopa nyuki. Lakini pia tungeweza kuona wana mazingira Pamoja na watunga sera na watoa maamuzi wanakwenda kutembelea maeneo ambayo hali imeelekeza ili kuona ushahidi uliopo. Lakini pia kuna uhitaji mkubwa kwa watunga sera na watoa maamuzi wa ndani ya mkoa wa Njombe na kwingineko Tanzania kwamba sasa kuna wakati wa kutengeneza inventory ya mito yote iliyopo na kubaini kwamba ipi inataka kupotea na ipi iko salama, ili sasa wawekeze nguvu wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia kuhakikisha kwamba wanapanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji ili kuifufua ile mito, ama ile mito ambayo iko salama basi isiendelee kupotea tena. Unaweza ukatoa mfano. Kwa mfano tumefanya kazi Isimani. Isimani zamani ilikuwa ukitaka kueleza kuhusu habari za mahindi Tanzania utasema ni Isimani na unapata tiki, unaenda chuo kikuu. Sasa hivi lazima uape useme haki ya Mungu palikuwaga na mahindi hapa. Hali hakuna mtu hata mmoja, lakini watu wanahitaji maji, wananunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo jitihada ambazo tunazifanya za kuchimba visima ili watu wapate maji, lakini bado wanajikuta anapata maji bado anataka chakula. Chakula mvua hazieleweki kama zitakuja msimu gani.